Mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, ndio maana nikaona bora nitoke mafichoni kwa nimejificha. Kwanza nashukuru Ligi Kuu Tanzania Bara kurejea, maana tulikuwa tumemiss kweli kweli Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini sasa kuna timu ambayo inakwenda kucheza ikiwa inadaiwa na wachezaji. Sasa Ligi Kuu Tanzania Bara imebaki, kila timu imebakiza michezo mitano mitano, kwamba tutaona sasa katika michezo mitano hii nani atakwenda kubeba ubingwa na nani atabeba kwenda kubeba ujauzito. Sasa naomba Ligi Kuu, yaani wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa imesimama, sasa wakati narejea kuna timu inakwenda kucheza ilikuwa inadaiwa na wachezaji.
Nani?
Sasa tutaona katika michezo mitano nani atabeba ubingwa na nani atabeba ujauzito. Kuna mtu anakwenda kubeba ujauzito muda si mrefu.
Nani anakuja kubeba ujauzito?
Toto la Mudi hilo, kwa sababu kina Kapombe, kwa taarifa nilizokuwa nazo nikiwa kama rais wa Tanzania, wamegoma, wanasema hawezi kucheza mpaka pesa zao walipwe. Na mabosi wale ambao nani yule Mudi amekataa kutoa pesa, anasema kwanza hana uhakika kubeba ubingwa kwa sababu Yanga ametangaza rasmi kwamba anataka kubeba ubingwa mfululizo mara 10 mfululizo. Kwa hiyo Mudi amekataa kutoa pesa. Ukija kwa yule mdhamini wao cha kubanga Jairuti, naye kakataa kutoa pesa, anasema gari ambayo nimewanunulia ambayo ni Tata, pesa yangu imeishia humo, kwa hiyo mimi siwezi kutoa pesa. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa haraka haraka kwamba kina Kapombe wachezaji wote wale kina mwalimu wale, mechi ya tarehe 11 ni Mbeya hiyo saa 8 mchana. Sasa ndio unajua kabisa kwa nini mtoto wa Mudi amepangiwa mechi saa 8, kwa sababu ameliona toto dogo, kwa hiyo ndio maana ameenda kulipangia kule saa 8 ili ikifika saa 10 liende likalale bandani. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ligi kuu wakati nakwenda kurejea, kuna mtu anakwenda kupata mateso, kuna mtu anakwenda kula raha. Ambaye anakwenda kula raha ni Yanga. Mtoto wa Mudi anakwenda kucheza dhidi ya Mbeya nani hawa? Kwanza atakuwa anaanza na Pamba Jiji.
Simama
Hilo goma litakuwa hapa. Mechi ya kwanza walishonaga Kijola Mwanza kule. Sasa mechi hiyo anakuja kucheza hapa Pamba Jiji, akae vizuri kwamba anakwenda kucheza na timu ambayo linadaiwa, yani mdaiwa sugu na wachezaji. Kwa hiyo Pamba kikaa vizuri vizuri, kile Kijola likomvalisha kule kwamba kule ilikuwa shera, huku itakuwa ni ndoa. Kipindi hicho kitoka hapo, wakati mimi nacheza na Fountain Gate, toto la Mudi kwa naenda Mbeya kwenda kucheza mida ya saa 8. Na ndio maana ukiangalia wanapotema mimato wale viumbe wanasema haiwezekani tucheze saa 8. Nikasema huo ndio utoto. Wewe Yanga na ukubwa niliokuwa nao mimi nicheze saa 8. Na ndio maana lile toto ameliona toto, ndio maana naenda kucheza saa 8. Kwa hiyo sasa niwaambie mashabiki wote wa Dar es Salaam Yanga Africans, tunataka michezo miwili tu kutangaza ubingwa. Yaani namkunguta yule nani yule Azam tarehe 24, nakuja namkunguta huyu nani kwanza naanza na nani hawa? Naanza na Kage, nani hawa huko Kigoma, Mashujaa wale. Wale nakunguta na hakikisha naacha ndala. Hiyo ngoma tarehe 10 na ngapi? Tarehe 13 hiyo. Nikija kubintuka nikienda kule Arusha na kwenda kukutana na Fountain Gate na mburuza yule. Yaani mechi zangu mbili natangaza ubingwa. Kipindi hicho mtoto mmoja atakuwa akashabeba ujauzito, alafu naambia tukutane msimu ujao. Mechi zangu mbili, ndugu zangu waandishi habari, kamateni hiyo hapo. Mechi zangu mbili nakwenda kutangaza ubingwa katika michezo mitano, mitatu yote, yani ile naitoa, michezo miwili nakwenda kutangaza ubingwa. Yaani nakuja kutangazia ubingwa dhidi ya nani? Fountain Gate. Kwa hiyo uhakika ninao na asilimia. Wakati nakwenda kucheza nusu finali na wafunga madishi, tayari mimi ubingwa tayari nishajihakikishia asilimia 100, kwa sababu mtoto wa Mudi mechi dhidi ya Pamba achomoki hiyo ujue. Mechi dhidi ya Mbeya City hiyo mechi nao hatoki, kwa sababu mtoto wa Mudi kwanza, moja anapiga pira jimbi, mbili anakwenda kucheza tu wachezaji wao wapo kwenye mgomo wanataka pesa zao. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mechi zangu mbili mtoto wa Mudi namhesabia mechi mbili anatema ubingwa, mechi mbili mimi natangaza ubingwa. Na niwaambie mashabiki wa Yanga, kuanzia mechi ya Kigoma mpaka hii ya Fountain Gate ya tarehe 20 na ngapi? Tarehe 18 pale Arusha, atakaye kwenda Arusha mpaka kule Kigoma avae jezi ambayo imeandikwa Yanga bingwa au champion. Yaani hiyo uhakika kabisa asilimia 100. Ndio maana nawaambia wale watoto nyinyi tulieni. Wale watoto sisi hatuna pressure nao wale sisi. Kwanza ngoja nikamburuze Azam FC kwenye nusu finali, kwenye finali na uhakika ni asilimia 100 wa kuingia. Alafu namwambia mtoto wa Mudi, na wewe ukicheza na wewe shoga yako mtoto wako nani dada yako huyo nani kosi, ingia na wewe finali tukutane FA. Lakini ligi kuu Tanzania Bara, nipeni michezo yangu miwili tu. Mkiona nimekuja tena hapa mpaka siku ya Juma ngapi? Itakuwa Jumatatu. Bado sijatangaza ubingwa, kila mwandishi wa habari nidaini 10,000 10,000 hapo. Wote na nidaini 10,000 wote wote wote.
Habari?
Yaani tunaambia michezo mimi nakwenda kutangaza ubingwa. Dhidi ya Mashujaa itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 13 hiyo. Tarehe 10 na ngapi? Tarehe 18 wakati nakipiga dhidi ya Fountain Gate. Huo mchezo ukiisha nikija hapa kama bado sijatangaza ubingwa, kila mwandishi wa habari aliyokuwepo hapo nidaieni 10,000 10,000. Mimi rais wote Tanzania nina uhakika asilimia 100, kwa sababu mimi nakwenda kuangushia Kosovo, kwa sababu naambiwa tunakwenda kudondosha lile pira la Uyangasile mpaka waite mma. Yaani wale wote lazima waache ndala, waache shati. Nimekwambia hivi.
Bwana Utopolo, tukishikilia hapo hapo, niliweza kuzungumza na kocha wa Azam Florent na alisema mechi sita mkononi, moja ya FA, mechi tano NBC Premier League. Amehakikisha kwamba siku ya jana watashinda mechi zote sita zilizobaki, moja Ataenda kucheza na Yanga, atambutua kisawa sawa. Pengine hii imekaje?
Kwanza nimwambie ya Ibenge kwanza, kitaka kibarua chake kiote nyasi. Ole wako. Unajua Yanga unapoongelea, sisi kama madaktari tu, unapoongea vibaya tunajua kabisa mgonjwa huyu ana malaria nyingi. Kwa hiyo tunakuja kumfanyia check up. Tukikuta na malaria nne tunakuwekea drip line inaitwa quinine. Kwa hiyo huyu Ibenge kwanza mimi wala hata siendi naye mbali. Ibenge kwanza naenda naye Mwanza kule. Tarehe 24 FA nipo naye. Au tarehe 20 ngapi? Itakuwa tarehe 21 nipo naye kule Mwanza, nani Mwanza kule. Tukitoka tarehe 21 tunakaa siku tatu, tarehe 24 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo mechi zote nahakikisha Ibenge Azam weke mfunga madishi. Mimi najua toto la Mudu limekodi ni jidada aka wanaume wavulana wako hao wawili. Walikuwa wanamtegemea Namungo, Namungo kaacha shati kaacha ndala pale KMC. Kwa hiyo sasa hivi wanawategemea mibaba miwili, Azam mfunga madishi na wale TRA akina Chabwedo. Azam FC nani wale toto la Mudi ndio linategemea hawa waje nifunge. Sasa mechi hizo, yani kwanza katika michezo hii mitano ya hapa ya kama sita hivi, yani nikijumlisha na ule wa FA, yani tunahakikisha wale wote tunaokutana nao wanatapika mungo, wanaacha shati, wanaacha ndala. Nimekwambia katika michezo sita hii watu wataonja joto ya jiwe. Kwanza mipira unaopiga mimi huwezi ukasikia dakika 90 zimeisha mtu analalamika. Kila mmoja aliyopigika pale unamkuta anatoka na enjoy kwamba ametufunga kihalali. Sio mechi inaisha utasikia bwana ile penalty kwa ya mchongo, mara ile foul kwa mchongo. Sisi hatupigi mpira wa aina hiyo, na ndio maana nimekwambia mechi zangu mbili na kwenda kutangaza ubingwa kaka.
Utopolo, kuna habari kubwa ambayo imetufikia. Steka la mabao Kotima. Unaambiwa Dar es Salaam Young Africa msimu ujao kutoka polisi ya Kenya nashusha washambuliaji.
Yaani mimi nakwambia msimu ujao, yani msimu ujao, yani unaambia ugali wa moto, mboga ya moto. Yaani ukitia maguu tu kula saba ni halali. Wazungu wanapenda kuita G7 kwa sababu ukipiga mahesabu mpaka sasa hivi nina Bigriman hapa, nina Kotima hapa, hapa nina Pacome pale.